Kiatu kilikuja kama bomu. Kiatu kina vumbi kikaangukia William Ruto kwa mkono. Mr. Speaker, William Ruto hakushangazwa na kiatu, lakini alishangazwa na hii harufu ya hii kiatu. Asante sana Mr. Speaker, kwa majina mimi naitwa Mukaria John na I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, ni kweli mada tuliyopitisha hapa ni ya kiatu ya jana, lakini nataka kuianza namna hii ya kwamba Mr. Speaker, wiki iliyopita James Aggrey Orengo, Profesa Anyang' Nyong'o na ODM Secretary General wa ODM Sifuna, kuna maneno waliongea na ikaleta sege munenge ndani ya nchi. Mr. Speaker, jana tumeona kikosi ingine ya wale wabunge na viongozi wanaokula ndani ya serikali wa kutoka chama cha ODM akiwemo Oburu Odinga, huyu minister wa nini anaitwa Opiyo Wandayi na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, wakiongea maneno tofauti na yaliyoongewa na viongozi wa ODM wa kina Anyang' Nyong'o. Mr. Speaker, hiyo hiyo jana tuliona mama wa taifa Ida Odinga, James Orengo, Sifuna na ndugu yetu Anyang' Nyong'o walikuwa kwa kanisa mahali fulani, na pia wakapinga tena maneno walioyasema, wakaunga mkono maneno walioyasema kama chama cha ODM. Hii ni dhihirisho tosha ya kwamba chama cha ODM kimegawanyika mara mbili, na ndio maana last weekend ile intelligence ya chama cha UDA walienda wakamwambia Daktari William Samoei Ruto, hawa watu hatuwaoni mzuri, sababu yale yote yanaoongewa na hawa watu, hawa wanaongea hivi, wale wanaongea vile, wale wanaongea vile, na baba asimame kupinga ama kusapoti wewe, inaonekana hapa kuna shida ndani ya chama cha ODM. Mr. Speaker, jana hapo hapo wakati William Samoei Ruto, rais wetu mpendwa, ametoka kwa mkutano wakiwa na akina Oburu Odinga nao viongozi wote waliokuwa nao, akaenda barabarani kuhutubia wananchi. Hapo ndio kiatu kilikuja kama bomu. Kiatu kina vumbi kikaangukia William Ruto kwa mkono. Mr. Speaker, William Ruto hakushangazwa na kiatu, lakini alishangazwa na hii harufu ya hii kiatu iko namna gani, mpaka akachanganyika, akasema tulieni kidogo, akavurugika kidogo, akakosa focus ya kile alikuwa anataka kufanya. Mr. Speaker, sielewi hii kiatu ilikuwa na nini, sababu ilikuwa na harufu mbaya sana. Mr. Speaker, hiyo ni kuonyesha ya kwamba watu wa Nyanza ni kama waendi na vile baba anawaambia, ni kama wamemtenga William Ruto, huku viongozi wanatuonyesha hapa kwa TV wako na William Ruto, lakini mashinani watu wako kinyume na William Ruto. Mr. Speaker, mimi nilisema hapa kama kiongozi ya kwamba kama kuna jamaa huwezi amini kisiasa Ni watu wa Raila Amolo Odinga na watu wa Nyanza. Raila Amolo Odinga unaona amekimya. Yeye amendunga mrija pale, ananyonya tu, anawaambia nendeni muunde serikali huko, mimi wacha niendelee kunyonya. Anaenda kola kunyonya tu. Na huko wakina Orengo wanaunda serikali vilivyo. Mr. Speaker, William Ruto ni ajipange. 2027 kwanza ikifika hii mwezi wa 8, Raila atatangaza katikati ya bendera ya ODM aseme ya kwamba wao kama ODM wanajiondoa kwa UDA ama ndani ya serikali, na hapo ngoma ya Ruto itakuwa imeisha.
Kiatu kwanza.
Ya, hiyo ndio zaidi. Ni left ama right tuambie.
Mr. Speaker, nadhani kwa hii forum tunaelimishana. Kama wewe ukubaliani na kiongozi yoyote, kuna njia za kufatwa. Thank you Mheshimiwa Murega Baichu. Kuna njia za kufatwa, Mr. Speaker. Usiende kwa mkutano wa rais sababu una hasira na yeye, ati umepanga utampura na kitu. Mr. Speaker. Mr. Speaker, njia nzuri Mr. Speaker ni ile watu wa mlima walituonyesha. Hata kama wana shida na Ruto vipi, lakini walimkaribisha siku hizo sita zote, nao wanangoja IEBC itengenezwe, wachukue kura, alafu 2027 wamwadhibu. Lakini ati watoe jiwe wamrushie. Mr. Speaker, utakuwa umehatarisha maisha ya watu wengi sana hapo. Kisumu waliporushia Kenyatta mayai, watoto wa shule walifagiliwa. Mr. Speaker. Ile Uhuru aliporushiwa kiatu pia hapo hapo Migori, vijana karibia 3,000 waliwekwa ndani, bodaboda karibia sijui ngapi, na mtu yoyote ambaye alikuwa anatembea na yeboyebo kulikoko ni hatia, koko nawekwa ndani. Mr. Speaker, ilibidi Obado na viongozi wa Ujaluoni ndio waende kwa Uhuru State House waka plead wiki nzima, ndio hao charges wakaondolewa Mr. Speaker. Sasa hii mpaka leo Mr. Speaker, mpaka leo. Anyway, nataka kuambia Ruto sasa bado anawahitaji, mnamrushia kiatu ndio atawabembeleza. Mr. Speaker, Ruto asirudi mamlakani alafu mumrushie kiatu. Mr. Speaker, vile mimi nasema, mimi waka siendi kwa rally yoyote ya kiongozi ambaye siendani na yeye. Sababu najua, na hiyo ni kitu Sifuna Mr. Speaker alinifundisha. Yeye wakati ule kabla ya broad base alikuwa anaalikwa kwa forum Nairobi za serikali. Anasema ahudhurii hizo mikutano sababu hawezi kukaa mahali kwa kiti na wanatukana Raila hapo ati amekaa tu anapiga makofi. Hapana. Aliachia serikali hizo wafanyie mambo yao. Hasa alikuwa haendi. Na hiyo ndio mzuri inatakana. Mr. Speaker, wacha nikupatie mfano. Unaona hapa juzi Ruto alipokuja hapa juzi. Kama mtu angejitolea ama tuseme kama mimi Midio nimrushie Ruto kiatu pale, hata ili bunge alingekuwa hapa, hata lile bunge la pale pia alingekuwa. Na wewe Mr. Speaker, wewe Matano Gono, wewe rafiki yangu, wewe pia ungewekwa ndani wewe. Sababu wewe ni rafiki ya Midio mkubwa, sasa hii kitu mlipanga hii.
In fact viatu yake inakaa kama ile ya jana rais.
Ah, kiatu yake haikai hiyo. Mr. Speaker, Mr.
Muje media mlipe viatu.
Speaker, Mr. Speaker, namalizia kusema, namalizia na hii mada ya Oburu Odinga. Oburu Odinga.